Welcome back, everyone. Sijaweka mic vizuri, just a second. Yeah, so welcome back to the channel, everyone. Liverpool against Man City. Yeah, only two wins for Man City in the last 30 years against Liverpool. So out of all the games zenye huwa nafanya, I hate two games. I hate playing at Liverpool at I hate playing against Liverpool at Anfield and I hate playing Tottenham Hotspurs at Etihad. Hizo ndizo zile games naangalianga, games za Man City zikitoka at the beginning of the season ama before the season begins, wakitoa fixture list. Hizo ndizo games naangalianga ziko at what time during the season so that I can automatically start preparing myself. But who knows with this Man City team? Very interesting lineup. I think I can share it on the screen before our fans wa Liverpool wamalize kuimba hii wimbo yao. Why does this keep happening to me? Anyway, Alisson, Kerkez, Van Dijk, Konate, Szoboszlai anaendelea in that right back position. Gravenberch, Mac Allister, Gakpo, Florian Wirtz, Mahmoud Salah, and then Ekitike leading the line for Liverpool. Let us turn our head to side ya Man City, Donnarumma in goal. Obviously mnakumbuka heroics zake za last season when he came to play against Liverpool in the Champions League enye wali end up eliminating Liverpool, that is with his former team PSG. Ait-Nouri, and then Marc Guehi, who could have been a Liverpool player, who was linked with Liverpool longer than he was linked with Man City before he signed for the Citizens. Khusanov hapo, my favorite Man City defender. And then Matheus Nunes, I don't want to talk about him a lot. Rodrigo, katikati yao, Ballon d'Or winner. Bernardo Silva is available for Man City despite the injury concerns zenye tulikuwa nazo, and then Nico O'Reilly on one side, and then sasa hapa forward line ndio inaanza kukua interesting because basically everyone wanacheza hapo mbele ni striker in one way or the other. I think Semenyo na Marmoush, they are inside forwards ama they are not traditional wingers kama akina Savio na akina Doku, and then Haaland up front. I don't think Haaland amescore against Liverpool away. I think it's one of the few games zenye he hasn't scored in. That being said, game ishaanza. Uzuri ni it's only 90 minutes. It's only 90 minutes, whichever whatever happens. Fans wa Liverpool wanaboo Marc Guehi. This is a big game. This is a big game. Hizi clubs mbili zimewin the last 8 Premier Leagues. Ziko divided between Man City and Liverpool. How crazy is that as a start? That in the last 8 years, only Liverpool and Man City have won the Premier League. Arsenal fans, najua leo they have worn their red Liverpool shirts. They are cheering for the Reds. But itakuwa interesting. Itakuwa interesting. Itakuwa very interesting, I think so. But wacha tuone how Man City is going to react to this. Arsenal jana waliwin very comfortably against Sunderland. But yeah, we are all sitting and waiting for Man City to start turning things around, but bado haija happen so far. But anyway, acha tuone. But I'm not worried about Liverpool. Either they win or we win. It's as simple as that. Bernardo Silva, pass ball, Haaland, Haaland, Haaland and a miss one on one. Ah, kwenda huko Haaland. You're such a joker. You're such a fraud, Haaland. You're such a fraud. You're such a fraud, Haaland, for missing that chance. Ah, we should be one goal up. We should be one goal up. Thank you, Haaland, for missing that one. But unajua the weird thing nawambianga about Haaland, when it comes to Haaland, I only have two feelings about him. Either I see him going through on goal, I'm 100% sure he's going to score. Ama I'm 100% sure he's not going to score. Inakuanga one or the other.
Inaweza kuwa inakuanga one or the other. Hakunanga 50-50 for me when it comes to Haaland. Either I see him one on one with the goalkeeper, niko like he's going to score this one, ama he doesn't. Ama I know he's going to miss. That is what I meant. Gakpo anachukua mpira on the other side but alikuwa offside. Morgan Akweri anasema good evening. Good evening bana. Umekuwa MIA, nilikuwa nadhani uliibiwa simu kama ile last time. Hopefully not. Hopefully not. Ama you took the celebrations too wild after winning 4 games in a row yesterday against Tottenham Hotspur. Hopefully hauku go crazy sana in the celebrations. Van Dijk with the ball hapa for Liverpool. Alisson. Today might be the day football dies. Bro, mimi niliwaambia lini? Niliwaambia ile siku Man U walishinda Man City. Hiyo siku ndio niliwaambia Arsenal ili win league. Sasa tuko tu hapa, we are just participating kuona nani atakuwa number 2, nani atakuwa top 4 ama top 5 ama top 6, because apparently if Aston Villa win the Europa League, England inaweza peleka 6 teams into the Champions League, which is very comical. But I hope you understand what I'm saying. Mimi nilishafunga hiyo kitabu kitambo. I already closed that book. My only hope ni Arsenal wasitushinde kwa Carabao Cup. Wasitushinde kwa Carabao Cup na tushinde FA. Hiyo ndio target yangu ya Man City for this season. But Premier League na mimi nisha check out. Liverpool wana press Donnarumma sana. Khusanov ana make mistake. Khusanov ulikuwa ume make mistake hapo. Nice one. Tukisonga Nico O'Reilly. Tukisonga mzee. Tukisonga. Unajua meaning ya kusonga ni kufanya nini? Kusonga inamaanisha una pass ball tukienda. Twende Marmoush. Tukigawa. Gawa ball Marmoush. Semenyo kidungi. Ana shoot ni kama anacheza rugby. That is not impressive, Semenyo. Marc Guehi ako under a lot of pressure. Huyu ni nani? Gravenberch. Sobozo. Change wing hapa Sobozo. Kitafuta Kerkez on the other side. Piga chenga ya mwili hapa Kerkez. Chenga ya pili. Mbona Guehi ana intervene. Twende Nico O'Reilly. Hiyo amemvuruta shirt ref. That's a foul for ah! Amepeana against us. Referee ni nani leo? Craig Pawson ama ni nani? Last season ile yenye walipewa pena yenye ni ya upuzi. Last season ndio tulipata red card hapa Anfield. Acha niangalie. But I think last season ndio tulipatanga red card. Ile ya nani? Nani alimake mistake? Akanji ama Ake ama someone. Ile yenye walitushinda kwao last season, Premier League, 1st December. Nakumbukanga ilikuwa ile time yenye tulikuwa tuna struggle. Haikuwa red card though. Naona walishinda 2-0. Gakpo na Salah, Salah pena. But nakumbuka hiyo penalty ya Salah ilikuwa very controversial. Marc Guehi anakuwa booed with every touch of the ball yenye ana make. Referee anasema Marmoush is pulling the shirt. Naona Crystal Palace wamedunga Brighton 1-0. Ismaila Sarr hapo with a goal in the 61st minute. Patia Crystal Palace win leo against Brighton. Niliona Pascal Gross alirudi Brighton. Juu nakumbukanga alitoka Brighton akaenda ile timu ya Germany inaitwa aje?
Alienda iwa hawa wase wa yellow. Hawa wase wa yellow, wase wa Signal Iduna Park wanaitwa nani? Borussia Dortmund. Which was a very weird move in the first place. Twende. Twende ya. Ah, Rodri manu. Sipendi venye mna slow down the play. Yeah, I've been MIA. Been getting away. Not sure it's working. It's working. We just take as much time as you want. Find other ways of occupying yourself. Rodri, Semenyo, patia Marmoush. Ah, ref surely. Konate kwani anacheza handball ama ni rugby? Hiyo ni the first tackle yenye amefanya. I hope referee unaangalia. 8 minutes in, bado tuko 0-0. Aya, set piece for Man City hapa. Ile season yenye nilidhani tulikuwa karibu kuwin at Liverpool ni ile yenye John Stones aliscore in the first half ikienda kuisha ilikuwa in the 4 in a row season. Hiyo season ya 4 in a row hiyo. Khusanov, poor header. Meruka hivi nyuma. Goal kick for Liverpool. Haaland ana press. Donnarumma. Szoboszlai anaweka pressure. Hizi ni foul gani huyu referee anapeana? Set piece for Liverpool hapa, 10 minutes on the clock. Szoboszlai on it. I think itakuwa in swinger. Aya, Szoboszlai anajiandaa kuja kugawa. Letwa ndani, hatari, goalkeeper. Anytime naona Donnarumma akikuja kuchukua ball from akikuja kupunch, I feel very nervous. I don't think it's his best attribute. But last week nani wale make very very easy work of Newcastle. Liverpool. Si waliwapiga 4 something, 4-1 ama 4-0. Walifanya ikae very very easy. Gawa! Amemiss. Bahati ni offside. Bahati ilikuwa offside. Should have scored there Marmoush. Haaland ameload sana na ball. Clearly offside hapo. Ball inatoka nje hapa for Liverpool. I'm saying ile game ya 4 in a row season ndio ilikuwa the one yenye I thought would have won against Liverpool, but haiku work out though. Ilishanga 1-1. Naona ni March 10th. March 10th 2024.
Ah, ref man, hiyo ni yellow card, ref. Hiyo ni yellow card, ref. Hiyo ni yellow card, ref. Hiyo ni yellow card. Ah. Hiyo ni yellow card, man. Ah. Hiyo inafaa kuwa yellow card. Clearly amestop an attack in his own half. Referee ni kama hajai ref any game of football. Nice one, Rodri. Twende Aït-Nouri tukikanyaga. Marc Guehi. Wouldn't say I'm occupying myself with anything, probably the opposite. Eka long shot. Deflection kumbe ni Haaland. Hata kama ni offside funga bana. Nashangaa nini Marmoush anafanya hapa. Throw in for Liverpool. Van Dijk analeta ndefu. Donnarumma anaona anachukua, anatoa uchafu Donnarumma. Semenyo against Kerkez. Semenyo, hapana. Mbona una cross? Ah. Ingia na ball kwa box. Ushabeat huyo defender, you already on the best side. Salah jaribu outfoot, anadhani yeye ni Lamine Yamal. Tukisonga bana. Oh my goodness. Nice one, Guehi. Nice one, Guehi. That is my defender, Guehi. That's my defender hapo, Marc Guehi. Hey, Marmoush is so weak. Marmoush is so weak bana. Anakuanga pushed, anaanguka tu immediately. Anakuanga weak. Morgan anasema question. Niliwaambia table haita change despite of anything that happens today. Man City hawatapita Arsenal, Man City hawatapitwa na anyone. So Arsenal tu ndio wanafurahia. Wanataka Man City to drop points either by drawing ama by losing. Marmoush! Szoboszlai anatoa nje. In the wake of the Newcastle game, it might have been more clear that you probably play better without Haaland, but obviously haezi kuwa benched for long. Facts. But if you're not playing well, you should be benched. It doesn't matter who you are. Anyway, unajua advantage ya our world class players, even when they are going through a tough period, you stick with them. Eh?
Even when they are going through a tough period, you stick with them kwa sababu you know hiyo quality ita outshine that bad form. Kona inaletwa ndani, kuna mtu for Man City. Hiyo ndio inakuanga na kama hangekuwa a world class player, ingekuwa tu mse wa kawaida kawaida, angekuwa anakuwa dropped. Na it happens everywhere, every club yenye kuna someone that is world class. Hata akina Messi, akina Ronaldo, ile time yenye walikuwa na go through ile period yenye wako a bit shaky, the coach bado alikuwa na stick with them. But sasa the problem with Haaland na Foden ni hizo period zao huwa zinakuwa, I sound so weird nikisema hivi, but hizo period zenye they are not playing well zinakuanga ndefu sana to the point that hata unaanza kushangaa what's happening. But hao players wengine wenye ni world class huwa wanajitoa haraka. 4-5 games akistruggle anapata something. Na I think hiyo ni one aspect yenye huwa tunasahau kumention about world class players. World class players, despite of hiyo spell mbaya yenye huwa wana go through, huwa wanajitoa haraka. Because I also think that is also an underrated ability when it comes to world class player, their ability to overcome hiyo bad spell very quickly and get back to their levels. Hiyo ni kitu moja yenye nimenotice na Haaland na Foden. Wakigo through hizo difficult patches, huwa hawa nini? Huwa hawawezi kuiovercome haraka. Anyway, tutaona labda leo ndio Haaland atascore a hat-trick ama something. Anyway, but anyway, don't you think hii frontline yenyu iko rather imbalanced? I don't think iko imbalanced leo. I don't think iko imbalanced. Ni just that hatujazoea kuona football ikiwa hivyo ama Man City wakicheza hivyo with those type of profiles hapo mbele. Because typically hata wewe as a football fan umezoea striker, wingers wawili on either side ama strikers wawili na 4-4-2. Haujazoea kuona 3 strikers wakicheza pamoja in the same game ama in the same formation ama from the beginning of the game. Who knows, maybe ndio inaweza kuwa the key to our problems, but sasa pia iko na concerns. Salah na sprint. Bernardo Silva wins the ball clearly. Ujue Bernardo Silva is not liked by the Liverpool fans. And it's not a secret. It's not a secret. I still think iko hii frontline yetu iko na nini? Does it affect the midfield in one way or the other? Now that I'm thinking about it. What changes would I made today? Kama mi ndio ningekuwa coach, juu venye niliona hii lineup nilikuwa like, what is Pep trying to do? But when I analyzed it further, nili understand kenye anajaribu kufanya. In terms of acheze na hao players wenye ni fast, wenye they are very good in the transition in the first place. And then midfield ameifunga kwa sababu ameweka sort of what? Hajaweka wale creative players kama akina Cherki na akina Foden wenye they unawapatia freedom ya kugo all attack. Ameweka players wenye they are very solid, they are very dependable. Kama Nico O'Reilly anaweza defend, anaweza rudi nyuma, same with Rodri. You could say the same thing about this short guy anaitwa aje, Bernardo Silva, but ni venye amekuwa a bit slow. But pia yako na hiyo ability. So mi na understand kenye Pep anafanya. Pep anafunga midfield na anasema attacker, sasa nyinyi ndio mnatusaidia in terms of transitions. Nani amenibamba venye anacheza in the first minutes kwanza? Gao Marmoush. Ah, pass ball. Sasa hii ndio inakuwa Marmoush, sasa ndio issue. Although ni corner. Ait-Nouri ndio nilikuwa nasema amenibamba sana in the first 20 minutes. He's playing very well. He's playing very well. Angepass tu your ball kwa msee mwingine. Angepasia Semenyo ama Bernardo Silva hapo. Short corner FC. Nunes ana cross ball. Marc Guehi dead header. Anajaribu kutupata hapa. But Khusanov anasema I have your number Salah. Huyo ni Salah ama ni nani ako hapo mbele? Gakpo.
But funny enough, Morgan, wacha nikwambie funny enough. Hawa ndio players wenye wamekuwa on form for Man City except Haaland. Ukitoa Haaland, hao wengine wote wamekuwa wakiplay very well for City so far in the last kama 5 games. Yeye pekee ndio unaweza uliza kama tuna go based on form, mbona yeye ako hapa? Marmoush na foul Ekitike hapa. Next game for Man City ni gani? Next game for Man City ni home against Fulham on Wednesday. We will be there. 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 And then on Saturday, kuko na Man City versus Salford at 6 p.m. Haaland gawa. Ekea Semenyo. Semenyo geuka. Geuka Semenyo. Geuka zile zako. Kidungi. Throw nini corner. And then bado tuko na Newcastle on 21st at home. Mbona hiyo game ya Man City versus Newcastle inachezwa on Saturday at 11 p.m. on a Saturday? 11 p.m. on a Saturday. What the hell is happening? So tuko na 3 home games in a row. So I'm looking at that, niko like hizo games tatu zote tunafaa to win. Moja in the FA Cup, mbili in the EPL. Corner poor. Second chance for Bernardo. Ingine guy, hakuna mtu. Agreed. Only Haaland has been out of form. Just realized Madrid hawajacheza hii wiki. Let me check who they face. They are playing against Valencia at 11 p.m. leo. Hopefully they don't get a penalty. Hopefully payment ya penalty ya this week imechelewa. Ai, Nunes unafanya nini? Ah. Nunes anafanya nini in that occasion? Ah, ndio hiyo Salah in. Nunes is making such a stupid mistake. Such a stupid mistake by Nunes. From the first go. Such a stupid mistake by Nunes. As a defender, the first thing unafunzangu ukianza kucheza football, don't let the ball bounce. Ball ikipigwa juu hivi usikubali bounce chini. Juu ikibounce ishaku off track. Ishaku throw off. Sasa huyu jamaa ball inapigwa anaacha ibounce. Ah. Corner for Liverpool hapa. Tutue, tutue, tutue hatari. Gravenberch. Poor pass. Throw in City. Kumbe ni hao Enzo Fernandez favorite team in La Liga. Nunes ameanza ile ufala yake sasa. Ameanza ile ujinga yake ya kumake mistakes.
Man City going for zonal defending hapa. Donnarumma anatoa uchafu. Still alive hapa with Sobozo. Oh no. Oh no, Donnarumma. Salah anajaribu hapo magic. Donnarumma unafanya nini surely? Liverpool wameanza kuimprove. Wamekuwa na two attempts in the last 5 minutes. You can tell that wameanza kupandisha sasa pressure. Konate. Ait-Nouri. Ala, Wirtz ako kwa hii game. Sijammention hata once. Jamaa kumbe ako kwa hii game. Sikuwa najua Florian Wirtz anacheza. Ala. Hey, hata yuko imecome across his playing. Other than ile moment yenye tulimention ako kwa starting 11. I haven't seen him participating in any way. Wow. Alisson with the ball up at 30 minutes on the clock. I think Liverpool wame improve in the last 5 to 10 minutes. Nagawa ball anapatia Florian Wirtz. Anagawa Ekitike, Marc Guehi, Marc Guehi, stand tall for me, Marc Guehi. Usikubali Marc, usikubali Marc Guehi. Marc Guehi, my defender. My defender. Mnasema nini nyinyi? Marc Guehi. Proper Man City player hapo man, Marc Guehi hapo. Angalia, Vincent Kompany would be so proud. Proper defending hapo. Proper defending by Marc Guehi. Cody Gakpo. Liverpool wame improve in the last 10 minutes. They're finding those spaces in behind. Gakpo anavuruta shati. Wirtz making Odegaard. Making the best Odegaard impression. Chana na Odegaard. Offside. Offside hapo Mark nani ati Marc Guehi. Hey bro, I love Marc Guehi mse. Kama hujai notice, I love Marc Guehi. He's my favorite Man City player. Before yeye, who was my favorite? Before yeye ilikuwanga Julian Alvarez.
Salah to Wirtz. Wirtz. Rodri does well. Sobozo. Liverpool wame improve so much in the last 10 minutes. I've said that about five times so far. Precision yao imeimprove sana in the last 10 minutes, and as I say that, wanapoteza throw in. Man City bado hawajarusha throw in. 5 minutes zinaenda kuisha, bado hatuja take throw in. Rodri analeta kitu. Haaland! Alisson anaokoa. I have an unpopular opinion. Liverpool City rivalry is the biggest scam ever. Really? As in, ukiangalia trophies mostly, okay, ukiangalia EPL, Liverpool wako na mbili, sisi tuko na 6. Si ndio? Ai, but mimi I don't think it's a scam. I still think it's one of the best rivalries tushaiona. Ile yenye wana go pound for pound in terms of everything. I think it's amazing. Considering Liverpool wamepata 93 points hawajawin, 98 ama sijui 97 hawajawin EPL. Like mtu mwenye atakuja in the future, watu wenye wataanza watawatch in the next 10 years, watakuwa nashangaa mbona sisi tunasema ilikuwa kali na Man City won 6 EPLs and then Liverpool only 2. So ukiangalia trophies unaweza kosa kukuwa impressed by the rivalry between the two sides, but kama uli witness hizo moments na ukakuwa there for those moments, msee. Kama ulikuwa hapo during hizo times, msee, Liverpool ilikuwa inanipea pressure sana. Nilikuwa na watch kila game nikijua hii game ni do or die. Tukitoka hapa bila 3 points, our Liverpool, they will capitalize on it. Nilikuwa na approach kila game nikijua hapa ni 3 points or bust. If we don't get 3 points, it's a loss. Tulikuwa tuna draw games zingine, nilikuwa na feel pain. I was feeling pain tuna draw games even against them. Kwanza ile season yenye tulidraw kwao 2-2 na tukadraw Etihad 2-2, hiyo season ilikuwa na pressure sana, ilikuwa na pressure. So I don't, for me I still think it's a very good rivalry. Every time wanaenda band for band, City got the better. Okay, hiyo statement yako ina make sense. Juu ile time yenye wame compete hivi, Man City ndio ilienda up on top. Juu zile times zenye Liverpool waliwin EPL, Man City hawakuwa on form. Okay, I get pia point yako ina make sense though. Siwezi disagree na hiyo point yako. My favorite City player is Nico O'Reilly. Morgan anasema hivyo. Konate foul tena against Marmoush. The only time Liverpool won, City hawakuwa contenders. Yeah, it's true. Okay, hiyo pia ina make a good point. Ina make a good point. Yeah, I'm seeing your perspective. Salah offside. But one thing I can say, quality of football was on top. I don't think anyone could ever match. Hiyo hata zile times zenye tulishindana na Arsenal for two seasons in a row, nilikuwa nashangaa. Okay, ilikuwa like, oh, they are playing good football, but nilikuwa like bado haikaribii ile feeling yenye tulikuwa tuna experience when we are going against Liverpool.
Ah, ref, surely. Hiyo ni foul. Your favorite City player is O'Reilly. Wacha ni go around EPL tukiname our favorite players in each team. Tuanze na Arsenal, who are the league leaders this season. Favorite player in Arsenal ni nani? Si favorite. Wacha tusitumie jina favorite kwa sababu favorite inaweza ina feel ni kama you are glazing them. So wacha tuseme, who would you sign from that team? Ningesign nani from Arsenal? Who would I sign from Arsenal? Nimlete Man City. Niko torn in between Rice na nani? Rice na Saliba. Naona Saliba, tukipea Saliba and Marc Guehi, we are taking over the world. Good ball by Bernardo. Shoot! Shoot, Bernardo! For fuck's sake. Bro, it's just not going through. Ekitike. Nice one, nani? Matheus Nunes. Nice one, Man City. So, aha, wacha nifikirie. Nitachagua Rice from Arsenal. I will choose Rice. I will sign Rice from Arsenal. And then tuingie, okay, siwezi sema who from Man City. Ah, Bernardo Silva, I'll make it simple, lakini nikaona. Aya, Man City sina, labda wewe useme for Man. Oh, but I think umesema Man City O'Reilly. I feel kama tunaweza toa, should we eliminate Aston Villa? But I don't think we should. Wenye hatufai kuput into the question ni Tottenham kwa sababu wao ndio wako juu. So Aston Villa ningechagua nani from Aston Villa? Ningechagua Morgan Rogers. And then after hapo tuingie Chelsea ama ni Man U. Tuanze na Chelsea. Marmoush. Chelsea nani? Nani from Chelsea would I sign? I think Nani is very good. The young player is very good. I like how he plays. Anaitwa aje? Estevao. I like how Estevao plays. Ako very direct. Ako very, very direct and I like it. Nice one. Ah, Rodri, man. Haaland eka. Ah, man, Haaland ana load sana bana. Ah, ana load sana. Ni kama akona load. Akona latency kubwa sana Haaland. Hai, ana load sana. You can tell he's very unsure. Good attempt hapo by Marmoush. Na Marmoush anakuwa mbaya kwa hizo knuckle ball. Oh, but tutaongelelea Pep Lijnders coming back to play against Liverpool at Anfield. Funny situation hapo. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Hiyo ni yellow card. Hiyo ni yellow card for Marmoush direct. Morgan anasema I like Rice. I think for Villa kuna two good options, Konsa, Rogers, but I'll take Rogers. Hata mimi ningetake Rogers. Chelsea bado ndio sijui nani naweza chagua. Naweza chagua Estevao. I will choose Estevao from Chelsea. But I feel kama kuna mtu mmoja I'm missing. Naangalia midfield yao. Defense hakuna. Defense na goalkeeper no chance. But pia Reece James is good, bro. Reece James pia anani provide with. Unajua mimi napendanga wale players wenye wanani provide with. Tutaita aje? Ay, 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 amemvuruta shati. Hiyo ni penalty. Hiyo ni penalty. Hiyo inaweza kuwa penalty. I think Bernardo Silva amemvuruta.
I think Bernardo Silva amemvuruta from what I saw. He even looks so nervous. Eh, amemvuruta. Amemvuruta. Hiyo inaweza kuwa 50-50 hiyo. Huu, hiyo ni penalty. Hiyo ni penalty. Hebu tuone from this angle, no. But contact ni kidogo. As much as huwa anasema how do we measure contact? But the last angle inaonyeshana the contact ni kidogo sana. You can even see venye amemwachilia haraka Salah, kuna venye amemake theatrics. Hiyo inaweza kuwa 50-50. Kama ingepeanwa as a penalty ninge understand. Bro, na feel a lot of nasikia joto sana na nimezima hadi fan. Van Dijk ako down. For Chelsea ningechagua Reece James. Nilikuwa nichague Estevao, but I was saying that mi napendanga wale players wenye wanani provide with solidity. Unaona, especially in the defense line. Like solidity inamaanisha 70% of the times niko sure huyu msee he will make the right decision defensively. Hiyo ndio kitu moja yenye I love about Reece James. Kwani I'm lagging, surely. I should not be lagging. Kwanza naona Reece James in that right back position for Man City. Mwah. Perfect. So nitachagua Reece James from Chelsea. Aya, nani wana follow after Chelsea? Man U. Man U sitaki kusema. I don't like Man U obviously. But for a long time imeishi kukua this one player mwenye I think is very good for Man U. And I don't think watu wengi wanaweza guess nani nitasema. I don't think wase wengi wanaweza guess who I will say from Man United. Tuache, tuache, tuache toke. But the player mwenye naweza sema for Man U naweza chagua Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo I think is very good. I like Kobbie Mainoo. I think he's akona hiyo ability ya kuwekwa na hao midfielders around the world wenye ni the best. After Man U si teams zimeisha ama nani mwingine? Liverpool nilichagua. Liverpool nimechagua, sijachagua anyone. Ama who would I choose from Liverpool? Aya, tukisonga, tukisonga. Unafanya nini Semenyo surely? Nice one, Mark. Liverpool, have I chosen anyone from Liverpool? Hakuna. Aha, naweza chagua nani from Liverpool sahi? Defenders hakuna. Bernardo Silva na Rodri ni touches tu wanapiga hapa. Hey, ona hizo touches bro. Ona hiyo mchezo wanacheza hapo Semenyo tukisonga. Ah, Semenyo man. Semenyo uko off leo. Uko off leo Semenyo. Wewe ndio unakaa suspect wa kupigwa sub hapa. Because I know in a couple of minutes itabidi tutoe mtu ndio tulete Cherki ama Foden. Semenyo wewe ndio unakaa suspect after imefika. Haaland ulikuwa na a very good chance. We should be one goal up.
Liverpool sijui nani naweza chagua. Ina sound weird nikisema sijui nani. But naangalia Wirtz hadi Ekitike ananibamba. I think he's a good player. But we should be one goal up. Haaland umefumble hiyo chance. Haaland ulikuwa uscore hiyo chance. But 0-0 at the break. Maybe Liverpool ndio imebaki. I'm torn between Ekitike na Gravenberch. Maybe Szoboszlai. Morgan anasema maybe Szoboszlai. Mimi Liverpool, who would I choose? Maybe Ekitike. Lakini sasa Ekitike atacheza wapi? But pia okay, hatuchagui in terms of tumweke kwa team. You're just picking one player that we like in that team. And nitachagua Ekitike for now. I will choose Ekitike. Ina feel kama sahi Ekitike and then down the line inakaa kama nani naweza chagua Wirtz, but for now I'll go with Ekitike. Naona mmekuwa mkiona Michael Carrick ball. Hizo touches mnapiga. Shut up. Shut up. Bro, it's shocking that Michael Carrick anafanya Man U play so well. It's just shocking. As we look at the halftime stats. Yeah, bado tuko 0-0. Acha tuangalie lineups. Nani ameimpress? Nani ameimpress side ya Liverpool? I think Szoboszlai amekuwa involved a lot. Na pia I think pia okay, from ile eye test yenye nimefanya, Szoboszlai ndio amekuwa involved a lot wakiwa na Ekitike, but sasa naona wamepatia Gravenberch hapa. Side ya Man City nani nimeona amekuwa involved a lot? Ait-Nouri ndio amekuwa the best for us in the first half, but pia Marc Guehi amekuwa good. And then first half nani ameplay the poorest for Man City? I will say Haaland ama Semenyo. One of the two. Wacha niseme Haaland kwa sababu ana miss chance kama hiyo. Na hizo chances kama hizo ndizo zinafanya Haaland aekwe in this team in the first place. So if you're not scoring those chances, Haaland, hautusaidii na anything, as bad as that sounds. Ina sound vibaya, but kama you're not scoring such chances, hautusaidii na anything. Wewe si Messi mwenye unaweza tusaidia na assists. I don't think this season Haaland amekuwa na assists. Haezi kuwa amekosa. Yeah, kuna 5 assists though. Kuna 5 assists. Haaland was born in July 21st, 2000. Bro, this guy is just 1 year older than me. 1 year, 6 days older than me. Haaland is 1 year, 6 days older than me. But ina sound so weird. Unajua kwa nini ina sound? Unajua the weird thing about Haaland ni gani? I feel so bad criticizing him kwa sababu venye tu nime click on stats zake za this season, nikaona 5 assists and then nikaona 20 goals. 20 goals in 24 games. That is how good he is. That is how good he is as a finisher. That is how good he is. That we are criticizing him na akona 20 goals in 24 games. Do you know how crazy that is? Na bado we are saying he's going through a tough spell. That is very outrageous. That is very outrageous. Imagine we are criticizing someone that has 20 goals in 24 games. That's how good Haaland is. If Haaland anaweza kuwa tu on form tu throughout, I don't think there's anyone in world football mwenye anaweza mfikia. Kama sahi ako na 20 goals in 24 games na tunasema ati he's struggling. Do you know how crazy that is? Hey. 20 goals in 24 games and I am criticizing him, saying that he has been through a tough spell. Acha tuone the last time he scored in the EPL ilikuwa lini? The last time he scored in the EPL ilikuwa 1, 2, isn't it 3?
So in the angalia 1 2 3 4 5. In the last 5 games akona 1 goal. In the last 10 games akona 1, akona 5 goals. Akona nini 0.5. Meaning hii game ana score, hii game ana score. Hii game ana score, hii game ana score. In the last 10 games akona 5 goals. Akona 5 goals and 2 assists in the last 10 games. So akona 7 GNA in the last 10, and I am criticizing him. That is how good he is as a footballer in terms of striking and finishing. Si hata as a footballer, si hata striking and finishing, as a footballer, that is how good he is. Now we are telling him we need more from him. In the last 3 games hajascore. Although against Spurs alipata assist. That is how good. Maybe I genuinely think if Haaland anaweza kuwa on form like throughout, I think he anaweza win as many Ballon d'Ors as anaweza fikia Ballon d'Or za nani, za Ronaldo. But sasa issue ni hiyo, kuna times zenye ako a bit ana go through your spell yenye ana struggle na, but it's normal considering that he's a human being. Which makes me wonder how crazy was Messi and maybe Ronaldo during their peak. Huh? Kama hizi numbers za Haaland tunamcriticize for such numbers. 20 goals in 24 games. Zile siku zenye Messi alikuwa na score 91 goals in a calendar year. Ronaldo 69 in a calendar year. How impressive was that? How impressive are those numbers in terms of football? What a time to be alive. Ah, what a time to be alive, guys. What a time to be alive. To witness such greatness. Ah, what a time to be alive. Your era ya Messi and Ronaldo. It was such a good time in terms of football. Tulikuwa tunakuwa entertained every week. Ah. Acha hata niache hizo stories za Messi na Ronaldo. Anyway, acha tuangalie first half. Wacha niachane na stories za nostalgia. Tulikuwa tunaangalia stats. Tuone stats in the first half zimekuwaje. Let me just put this on the screen. Possession, biggest portion I think tunapatia Man City 61% possession, and then 39% tunapatia the home side, which is Liverpool. You can see that Liverpool hawajakuwa as much as wameimprove. I think wameimprove from the 30th minute. I think Liverpool wameimprove a lot. Si a lot, wameimprove. But bado unaweza ona hizi numbers si impressive. 39% possession, 0.14 XG. Side ya Man City wako na 1.17. But hiyo chance ya Haaland alikuwa anafaa kuscore. Let's not to come up na excuses for him. And then shots, Liverpool with 3, Man City with 10, only 3 on targets for Man City, 0 on targets for Liverpool. So maybe the Liverpool players wanafaa ku put on their shooting boots in the second half. Hopefully they don't. As much as unaona hapa ni 0, tunataka ibaki 0 as much as possible. So big chances 0 for Liverpool, 1 for Man City. Again, hiyo Haaland, big chance missed, 1 against Liverpool. Bado ni the same one ya Haaland. And then possession ya nini, accuracy ya Liverpool, it's very shocking. 75%. 75% possession. Oh, tulikuwa tuna criticize watu for first half. Tumesema Haaland ndiye hajakuwa the best player for Man City in the first half, but for Liverpool naweza sema Wirtz. Sikuwa hata najua Wirtz anacheza. Shots 0, chances 1, fantasy point 1, defensive contributions 3, touches 14. Yeah. Not a good first half by Wirtz. Acha tuangalie touches and passes. Rodri leading the line for Man City with 54, 96% possession. And then unaangalia Dominic Szoboszlai hapo ako in second for Liverpool with 46 touches, but passing accuracy yake ni 75%. I need to buy a new chair, guys. I know we are analyzing the stats, but hii kiti si comfortable kukalia anymore. We've had it for how long? When we were starting the channel back in 2024, did we have this chair? When we were sitting on the other side of the room?
We didn't have this chair. I think hii kiti ilikuja zenye tulianza kufanya streaming. Juu tulianza kustream hapo September, October, somewhere in between, yeah. So you guys pray for me, pray for me. I need to get a good chair. Anyway, back to business, back to business. Focus, focus, Lawrence. Bernardo Silva 41 touches. Tocha tuangalie mse anaitwa Wirtz ako wapi. 14 touches with 82%. See, good. That's not good. Very impressive numbers. I think you're referencing the Messi and Ronaldo. Accurate passes ya Wirtz ni 82%. It explains everything. Hata hizo passes zenyewe ni kidogo. Nikiangalia Wirtz, yeye anafaa kukuwa nakuwa very involved. But nikiangalia formation yao, information ya Liverpool ina make it hard for him to be involved kwa sababu Ekitike pia ana roam a lot na Gakpo wanazunguka sana, so wanapata possession instead of him. Mse kama Wirtz anatakanga striker mwenye anakaa hapa mbele, anamwekea tu mapass tu, si hii yenye mnacheza fluid football yenye Gakpo ako hapa, ako pale, ako deep, Ekitike, Wirtz anapotea sana. Hebu tuangalie game previous ya Liverpool squad fixtures walianza aje? Ati fixtures. Hii yenye walishinda Newcastle 4-1. Funny enough ni the same formation. So maybe we are waffling. Pata one goal and one assist. Hiyo siku alikuwa na how many touches? Accurate passes zake ni 38. Na leo ako na 14. 38 divided by 2 ni ngapi? So tuseme 40 divided by 2, 20. Hayuko involved. Anafaa, hayuko involved. Hata ukifanya the maths hayuko involved a lot. But I understand mbona hayuko involved kwa sababu Man City wameweka very technical players in the nini, in their midfield. Wako na Rodri, wako na Bernardo Silva, wako na Nico O'Reilly. Nao ni wase wenye wanaweza chukua ball wakae nayo as much as they want. Wako na pia Ait-Nouri. So the reason yenye Wirtz ana struggle ni kwa sababu opponents wao wako very technical. But sasa I think Man City tukitoa in case to make a change hapa tupunguze technical players, Wirtz you will see Wirtz being more involved. Sababu Man City tutaanza kukua a bit careless with the ball. Anyway, that being said, how many minutes before the game returns? Sometimes unawishingi in life unaweza kuwa na remote control yenye una forward time, una skip time, unaenda mbele. Kuko na movie ya Adam Sandler yenye iko hivi. Sijui hiyo movie inaitangwa aje. All the guys wenye mna watchingi movies, but I watched it when I was a kid. Nakumbuka ilikuwanga remote ya blue yenye anaweza ana press, ana go back in time. Sijui kama alikuwa anaweza ku go back in time ama alikuwa ana go back forward or something, but such a movie exists. So mnaweza nishawa recommendia movie ya kuwatch leo wenye mna watchingi movies. Morgan, do you watch a lot of movies ama series? Tuangalie nini? Atletico wanaanza shughuli yao against Real Betis in a few minutes. Unaweza ona Deportivo Alaves wamegongwa mbili na Getafe. Getafe is the most haram team in La Liga. The team that is anti-football in La Liga ni Getafe. Hiyo swali ikikuja kwa mtihani, don't fail that question. Athletic Club against Levante. Ule jamaa mwenye ule fraud wa huko aliscore. Ule fraud wa huko anaitwanga nani? Fraud wa Athletic Club. Nico Williams. Acha tumcriticize hiyo 1 minute yenye imebaki. 4 goals, 2 assists in the last 19 games. Huyu jamaa alisema ati I want to alisema anataka kukaa Athletic Club instead of going to Barcelona. Nikicheka kuna watu wananikasirikia juu watasema, "Buda, unacheka na hujui mbona alimake your decision. Why you only seeing it as a Barcelona fan? He wanted to stay there because that is where his family's heritage iko." Go and cry.
Atletico Madrid wameanzisha nani? Kumbuka on Thursday we'll be watching Barcelona against Atletico Madrid in the Copa del Rey at 11 p.m. at night. 11 hizi games za 11 p.m. I hate them so much. Anyway, but wamesign a very good guy hapa, Ademola Lookman. Ademola Lookman. Morgan, do you think Ademola Lookman would have been a good player for Man U? Akuje tu aslot tu hiyo side ya left wing yenyu. Huh? Do you think angekuwa juu mi naona profile yake na ya Mbeumo, it's very good. It's very similar. Acha turudi kwa the game itself. He got 9 out of 11. I see what he's doing. I usually watch. Niliona Crystal Palace were lining up a move for Bordalas. Huyu Bordalas wa Getafe. Jamaa is so haram, bro. Msee he's very haram. Say ni kama he's anti-football. Game isharudi. Acha tuweke timer. Semenyo, I want more from you. Cody Gakpo. Pia Salah, chafu inatolewa. Chance for Liverpool hapo. The opening minute of the second half. Cody Gakpo. Semenyo. Ay, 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 Alisson amejicommit but defender ameokoa hapo. Good ball. Good ball by Semenyo hapo. Ay, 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 ay. Van Dijk ameklata Haaland. Ndio inafaa kuwa yellow card. Ameklata him. Amemklata. Amemklata. Ah, si unlucky hiyo. Amemkunja mguu bana. Lookman is an explosive player. Not sure Trump will want him at the World Cup. Bro. Hiyo ni haram comment. Hiyo hata nafaa ni delete. Sitaki hiyo ikuwa associated na hii channel. Wacha ni delete hiyo comment. I am these are not the opinion of this channel. I am saying it while I'm laughing, but these are not the opinions of Lawrence Talks Football. Hizo mimi, I should not be associated with such comments. Marmoush ana pass ball to no one. Oh. Nice one, Nico O'Reilly. Nico O'Reilly. Sobozo. Alisson akiguza Marmoush hapo, hiyo ni instant red. What do we think about huyu msee, huyu Kerkez? Ay, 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 Marc Guéhi, poor pass, bro. Poor pass, bro.
Twende, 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 twende faster. Ah, ref amepeana free kick. Amefeel pressure huyu referee. Ref, you had made the right decision. Mbona umerevert? Mac Allister, dangerous. Offside. Mbeumo is the best African in the EPL. Who says no? Nataka kudisagree but sina watu wa kuleta mbele. Semenyo, Salah. I think how Salah has still been playing for Egypt. Acha Salah score against Man City. I will insult you. Wewe ndio utakuwa umetu jinx. Akiscore against a poor clearance Aït-Nouri. Szoboszlai. First shot on target for the Liverpools. Amemsukuma ref. Salah amemsukuma clearly. Ekitike amemiss. Hiyo ndio the best chance yenye Liverpool wamekuwa nayo leo. And the weird thing ime come from us cooking ourselves. Hata hiyo, that's a good chance. Uff. Liverpool anaweka pressure sasa. Anaweka pressure sana. Rodri apate chance hata. Szoboszlai. Sasa tutawekewa pressure kidogo. Sasa sahi we should be ready for the pressure. Gakpo, Mac Allister, Konate, Szoboszlai, Florian Wirtz. Si unaona ameanza kukuwa involved in the second half juu technicality ya Man City imepungua. Salah, Salah, nice one, defend against him. Florian Wirtz, leta ball ya chini, kuna mtu. Sahii ni masaa ya pressure maboys. Vumilia tu hiyo pressure. Ball inaletwa ndani, Donnarumma. Nice one. Offside against Ekitike hapo. Ilikuwa offside. But it is expected wangekuja second half wakiweka more pressure. These are things that we had expected as Man City. So we are not shocked by the fact that Liverpool are playing this way. Naona uko na medal kwa background. Hii nilipo ile siku yenye Argentina waliwin World Cup.
I was given that as a medal during the 2022 World Cup. Imeandikwa best. Si kama nyinyi mnaweza ona. Imeandikwa best Argentina fan. Okay, technically imeandikwa best non-Argentine Argentina fan. Hivyo ndivyo imeandikwa. Twende Aït-Nouri. Gawa, gawa, gawa ball, gawa ball. Semenyo, come on, man. Ah, amepatia Alisson straight. Khusanov, nice one. Marc Guehi, Liverpool anaga nini nini nini, hatari, kuna nuka hatari hapa. Kuna hatari. Ekitike amemiss. Amemiss. Ay, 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 hiyo wange score from there. That should have been a goal. That's such a wonderful counter-attack by Liverpool. Wow! Liverpool should have scored from there, bro. That should have been a... Ona hiyo outfoot by Salah. They should be one goal up. They should be one goal up. But that is just poor work by Man City. Poor work by Man City hapo. Tumekuwa caught lacking. Hakuna foul bana, ref. Usi foul. Ay, ay, ay. Gakpo amemiss. Ay, we are getting cooked bana. We are getting cooked bana. Khusanov anaokoa hapa bana. We are getting cooked. Ilikuwa offside. We are getting cooked. We are getting fried hapa bana. We need to do something, boys. Ah, we are getting cooked. We are getting cooked, bro. We are getting cooked in this transition. Khusanov ameokoa. Ilikuwa offside though. Gakpo alikuwa offside. But we are getting cooked. We are getting cooked, bro. Ay, ay, ay. Hapa they are cooking us. Eh, alikuwa offside though. Khusanov amethrow everything into it. He's down. I think amepata head injury. Ay. I'm just hoping Khusanov asiumie. Wakiweka Ruben Dias hapa we will concede. Ah, what a ball. That's such a beautiful ball by Salah. Ilikuwa a good ball by Salah. Such a good boy by Salah. Khusanov is back on his feet. The reason I'm saying Dias akiwekwa tuta concede ni kwa sababu ya the pace that Liverpool have on the counter. Hey, amegongwa on the nose, bro. Amegongwa hapa on the nose. Amegongana na Donnarumma. Leo ameleta Ruben Dias ndio tu concede. Watatoa nani? Watatoa Marmoush.
Mi ningetoa Marmoush, Semenyo aende left wing, Cherki apande huko juu. Khusanov aendelee bana coach. Diaz asitoke asiingie. Ako sawa man. Diaz akiingia tutapatikana hapa on the, wametoa Khusanov. Tusha concede. Tusha concede. We need two goals. Tusha concede, I'm telling you. Ruben Dias hawezi kimbia against akina Wirtz, akina Gakpo, akina Ekitike, akina Salah. Tusha concede. Just wait and see. Wait and see. Haezi kimbia na players wa Liverpool. Wamemweka as a concussion sub. I don't agree with that decision. Marmoush anatolewa hiyo, I was for it. Venye nimehate on Diaz alafu ascore. I will hold my L. Diaz to concede 1-0, tufunge ikuwe 1-1, Ruben Dias ascore last minute header ishe 2-1. Uzuri sijasema tuta lose, nimesema tuta concede. Semenyo on Gravenberch, hiyo ni foul. Aya, you can see Man City first half they did very well, but second half tumelala. Still half an hour to go. Donnarumma chukua hiyo ball. Aït-Nouri. Aya, tukisonga, tukisonga. Nice one. Tuingie Semenyo. Tuingie. Tuingie Semenyo. Offside. Aït-Nouri playing so well msee. Tukisonga Aït-Nouri. Tukisonga mzee. Nice one Aït-Nouri. Ah, Aït-Nouri, you've done so well this game. Aït-Nouri, you've played so well so far. 63 minutes in, Aït-Nouri ndiye amekuwa the best player for Man City. Ruben Dias ameattempt long shot hapo. Haikuwa far. Ah, shida amedrag out wide. Imagine Ruben Dias ascore. Inaweza hold L vibaya sana. We inaweza bidi niandike clubs huwa zina release nini? Club statements. Hapo tunatoa channel statement. We will issue an apology on Ruben Dias papo hapo. Liverpool attacking. Hatari. Florian Wirtz. Ah! Marc Guehi, hiyo ilikuwa bao bana. Liverpool wanatupeleka. Marc Guehi amedefend very well. Bana, kwa hizi macounters wanatupata.
Wanatupata. Wanatupata. Hizo ma transition zao hawatusamehei. Corner for Liverpool. Salah. Ay, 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 ay. Goalkeeper wetu ni you can't. Ruben Dias ametoa. Pia nisikize some music ndio ni calm down. Ruben Dias wants to prove you wrong, bro. Corner for City, tukitoa, nice one Haaland. Nice one Guehi. Ni foul ref. Hiyo ni foul. Van Dijk ana commit foul ya pili hapo. Referee, I don't know what you're doing. Referee unafaa, sijui mbona Van Dijk ana foul mtu hivyo. Ai ai ai. Hey, Liverpool anatuwekea pressure buda. Pressure sasa imeingia sasa vizuri. Toa, toa, toa. Ah, hiyo si foul ref. Go, go to hell. The only prayer yenye tuko nayo ni Liverpool wa make sub. Waki make sub, intensity yao itapungua. Gravenberch anapeleka mpira juu kabisa. Donnarumma goes long. Salah anaanguka chini. Oi, I hope Marc Guehi hajafanya mistake. Contact iko outside the box. Contact ni outside the box. Contact. Hii inaweza kuwa hata deny over goal scoring. Ruben Dias ako nyuma, yeye ndio backman, last man. Kwa hivyo haiwezi kuwa denial. Mchunge Szoboszlai kwa hizi ma free kicks. Mbona teams zikitaka kurelease statements wanaenda kuchukua picha ya corner flag?
By the way, hata sijai notice kwa nini wanaweka corner flag. Ati club statement alafu wanaweka corner flag. Interesting. Free kick for the Liverpool hapa. Umesema go to hell, nikakumbuka siku Muthama aliambia Ndindi. Ah, that's a crazy story. Ati aliambia Mode go to hell. Eh. Acha niache, acha tu focus on free kick. Hiyo tutakuja hii inahitaji its own show to be analyzed. Salah anapiga ball aje hapo bwana. Salah anapiga ball namna gani? Anapiga ball aje hapo Salah? But hii comment hii, we will do further analysis on this one. Ah, nimeadjust comments nini? Nini ya chat. Acha ni adjust kidogo. Naona ina comments zinatoka nje. Ruben Dias. Haaland second half hata hajaonekana. We can't retain possession in the second half, Man City. Hatujakuwa na even one spell of good football other than ile chance yenye Ait-Nouri alitengeneza. Inanifanya hata nianze kufikiria ama tutoe Haaland tuweke Reijnders. I'm starting to think about that as an option. Ama Foden aingie tutoe Haaland. Especially ile side ya right side tunakuwa exposed sana huko. Funika tu katikati Nico O'Reilly. Nice one, Donnarumma. Hiyo si foul. Hiyo si foul, referee. Hiyo si foul. Hiyo si foul, ref. Sasa hii ndio hatari kwa sababu Szoboszlai hapa. Hizi ni maeneo za Szoboszlai. Hizi ni maeneo za Szoboszlai. Aliscore against Man U ama Arsenal? Arsenal. Yenye nakumbukanga ni ya kuna yenye alifunga ya Champions League bao kali. Haya, Szoboszlai hapa hatari. 1-0. Si nimewambia hizi ni maeneo za Szoboszlai. I told you hizi ni ranges za Szoboszlai to score. Kwanza hiyo free kick yenye iko straight hivi. Free kick, there's hakunanga free kick dangerous kama yenye iko straight kwa goalkeeper hivi. 1-0 for Liverpool. I mean, it was coming. Second half, we've done a lot of nothing. We have done a lot of nothing in the second half. So, as in, I'm not even shocked that we concede. But we just depressing. Hiyo free kick yenye iko straight hivyo niliona ni hiyo position nikajua hapa we are conceding. 1-0 Liverpool.
But second half hatujafanya anything, so second half nothing. Second half nothing. Szoboszlai ana snap his fingers and he officially puts Arsenal's name on the EPL trophy. Wenye hamkuwa mna believe after ile siku yenye niliwaambia, I hope sasa you understand. Ile siku yenye we lost against Man U, I told you Arsenal won the league on that day, mkadhani, oh wewe you love losing hope. You give up too quickly. I know more football than you. That is something I can tell you. I knew it on that day. I knew on that given day ndio nilijua Arsenal won the EPL. Hiyo siku against Man U. Juu nilijua tu hii tabia ya first half mbaya, second half mbaya, second half mzuri ama second half mzuri, first half mbaya, it will keep on happening over and over. We can't play football like that. One half is good, one half is bad. They can't play football well for a whole 90 minutes. Lazima kukuwe na half moja yenye ni poor. Lazima kukuwe na half moja yenye we are poor. We can't play football well for 90 minutes as a football club. And I think hiyo ni very concerning. Intensity yetu in second half inaishanga purely. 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 Sisi ni first half merchants. Man City, we are first half merchants. Bila first half, we are nothing. Sasa wacha wascore bao yao ya pili muone. Juu Liverpool first half they did nothing. Zile chances zenye wamecreate in the second half ni mingi sana. Florian Wirtz. Unaweza dhani hata tuko na red card. That is how poorly we play the second half. Szoboszlai jamani, mbona anafunga? Mi nilijua tu hiyo ni bao. The moment niliona hiyo free kick iko katikati hivi, something in my head iliniambia this is going to be a goal. Alafu Man City ni wapuzi sana, wanaweka watu wawili kwa hiyo ukuta. Ni kama hata hawajafanya research. Hajasoma script. Hakuna haja ya script kwa sababu Man City ni shit in the second half. So Game siishe tu niende nilale. Ona Cherki ako on the edge of the box but haezi shoot ball. The worst point hata ni hakuna hata mtu mwenye naona anaweza fanya anything. Second half tuko na only two attempts in the on goal. First half tulikuwa na 10. First half merchants. Florian Wirtz. Ekea Semenyo. Marc Guehi. Nunez. Bernardo! Offside. Ama ni 1-1. 1-1. Chukua ball, chukua ball, chukua ball, chukua ball. Ruben Dias, chukua ball. Chukua ball, 1-1. Nice one, Haaland. Good assist by Haaland hapo. Header assist. Wacha tu confirm si offside. Clearly not offside. Szoboszlai puts him onside. So Bozo, you bozo. 1-1. Get out of here. 1-1. Of all people to score against Liverpool, it had to be Bernardo Silva. Thank you so much, Bernardo. 1-1. Chukua ball, chukua ball. Chobo kwanza. Hiyo tunafaa tupewe bao mbili. Amefunga bao na amefunga chobo. 1-1.
Question, how do France line up in the World Cup? Ooh. Ooh, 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 ooh. Bro, wewe you are such a villain. You are such a villain, Morgan, for asking such a question. Gakpo anatolewa, anaweka Curtis Jones. Donnarumma, chukua ball, acha ufala. How do France line up in the World Cup? Aya, for me, Olise in the right wing position. Ekitike katikati, Mbappe on the left wing. Hiyo ni one, that is one variation wanaweza tumia. That will be my preferred variation. Okay? Second option ni Mbappe katikati, Olise. Mi naona Olise ndiye ako guaranteed of hiyo right wing. Sioni mtu mwingine ako guaranteed of any of the hatari, hatari ya Liverpool. Nice one, Marc Guehi. My defender Marc Guehi. Cherki couldn't control it. Nice one, Gravenberch amerecover. Hapa najua bado kutakuwa na last minute dagger. Ait-Nouri anatoa uchafu hapa. Conceding to Bernardo is very demeaning. Who plays in the 10 in your preferred variation? Who plays in the 10? I think kuna player mmoja mwenye sioni kuna mtu anachezanga hapo in the 10 mwenye sikumbuki ni nani. Juu nakumbuka hata during the, ilikuwa Euros. Ah, si Euros. Hii ya juzi yenye tuliwatchingi ilikuwanga gani? Hii tournament yenye wali create out of nothing inaitwa aje? Nations League. Na kuna mse alikuwa na play in the 10 hapo instead of Cherki. Kwanza ile game yenye mnakumbuka, ile game tuliwatch ya Spain versus France. Taken down Cherki. By the way, Olise has been playing in the 10 for hapana, Olise asicheze in the 10. Hapana. I don't think hiyo ni his best position. Olise acheze right wing purely. 10 labda waweke Cherki. But sasa Cherki pia niko na concerns zake. Juu mi na feeling hata yeye huwa ana fade from the game. Haezi peana 100% for the whole 90 minutes. Salah. Wali create Nations League ni an invented tournament. It's a tournament yenye wali create just to make more money. It's a simple, let us not kid around and come up with, tusijaribu kujifanya ati we are very smart oh, in explaining the Nations League. Tulilala one night, tukaamka, tukapata kuko na tournament inaitwa Nations League. Wamedesign trophy, wamedesign logo, wameamua ni ya Europe. Out of nothing. They just invented a tournament out of nothing just to make more money. UEFA, wanaitwa UEFA. UEFA do that. Achia Semenyo. Aya, Semenyo. Ah, Semenyo, unge relax ball alafu pass. Just control the ball, Semenyo. Umefeel, sijui mbona umefeel pressure ya kupass.
Nice one, Guehi. 7 minutes added on. Nice one. Ai, ref! Ref, hiyo ni penalty, ref! Hiyo ni penalty! Hiyo ni penalty, ref! Hiyo ni penalty, ref! Penalty! Haja make any contact, hiyo ni penalty, referee. Nipatie penalty. Haja make contact na Nunes, hiyo ni penalty. Hiyo ni penalty, ref. Clearly. Nipatie penalty, ref. Nipatie penalty. Nipatie penalty, ref. Tafadhali Haaland. Woi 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 Haaland. Woi. Woi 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 Haaland. Hiyo ni penalty for him. Nipatie penalty, ni penalty Haaland. Woi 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 Haaland. Woi Haaland guy. Woi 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 woi. Woi woi woi, pressure ya Haaland, Haaland hajai face pressure kama hii. Hajawahi face pressure kama hii in his Man City career ever. Kumbuka back in, ilikuwa in November ama ilikuwa lini, siku yenye tulicheza against Liverpool, Haaland aliuza penalty. But goalkeeper ilikuwa Mamardashvili. Goalkeeper ilikuwa Mamardashvili on that day. A lot of pressure on Haaland. Akiscore hii, he can give us our first win in Anfield in the last 30 years. Haaland. Haaland, a lot of pressure. Mi nikiwa yeye naenda katikati. A lot of pressure for Haaland. I think this is one of the biggest pressure moments for him. Other than ile ya Tottenham 2 years ago. Haaland with the penalty against Alisson. Alisson moving. Haaland! 2-1 City! Toa shati! 2-1! 2-1 Man City! That's my striker! Haaland! 2-1! Walking the talk! Haaland finally! 2-1 for City! What a big moment for us. We need this one. Rudi, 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 rudi. Game haijaisha bado. Game haijaisha bado. Game haijaisha bado, boys. Focus. Concentration, concentration. Concentrate. We have about 5 minutes to go in this game. About 5 minutes to go. Good one, Haaland. Thank you, my striker. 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 Despite the difficult spell, thank you, my striker. Aya, chukua ball, toa ball. Sasa hapa ni kutoa ball. Nice one. Toa, toa, toa ball. Nice one. Maintain Donnarumma, maintain. Maintain Donnarumma. Wameweka Chiesa. Tuko na kama 5 minutes to go.
Wow. Semenyo anatolewa, anaweka Nathan Ake. Difficult game for Semenyo leo. Kimbia, kimbia, kimbia bana Haaland, press. Nice one. Toa, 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 toa. Defend hapo nje ya box. Defend hapo nje ya box. Nice one. Ah, good work by Rodri. Ait-Nouri, tukienda, tukienda mzee. Ingia, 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 ingia bro. Ah, fuck you Ait-Nouri. Go fuck yourself. Nice foul. Ah, hiyo si foul. Si amemiss ya kwanza. I never doubted Haaland. God, please, tupatie hii win against Liverpool at Anfield. We will be good after this. Nilitoa wapi hiyo stat ya Man City haven't won in Anfield in 30 years? Mr. Producer, wewe ndio ulinipea hiyo fact na ni uongo. Juu kuna ile game yenye Foden alicheza vizuri, although hiyo ilikuwa during COVID, but bado ni game. Toa, toa. Toa, toa, toa. What a save by Donnarumma! What a save, my goalkeeper! What a save by my goalkeeper hapo. Deflection hapo, but Donnarumma anasema nitachukua hii na nitatoa. Nice one, Donnarumma. Nice one. Hiyo imekuredeem from your free kick. Sasa one last one. This is the last one, boys. This is the last one. Tutoe hii. Tutoe, tutoe, tutoe. Nice one, Donnarumma. Toa, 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 toa. Toa, toa ball. Toa ball, Ait-Nouri. Game iishe, ref. Toa, toa ball, ref, game ishaisha. No one in goal. Haaland! Golazo! Golazo! Finally! 3-1. 3-1 City, come back. 3-1, come back against Liverpool. Rayan Cherki. Szoboszlai inafaa atapewe red card. 3-1 City, comeback complete. Yes! Yes! Yes, Man City, yes! That save by Donnarumma, that save by Donnarumma. Hiyo save nimetu keep into the game. Msee.
Ah. Hiyo stop by Donnarumma, hiyo ndio imeokoa. What a save by Donnarumma. Thank you, Donnarumma. Uli concede free kick, but Cherki ameweka kitu from halfway line. Haaland amevuruta Szoboszlai. Ah, acha tuone venye referee atasema. Wanataka kudisallow bao yetu. But pia Haaland amevurutwa shati. Clear foul on Haaland, hiyo ni advantage. Zina cancel out. Basi inafaa kukua basi red card ya Szoboszlai. Watadisallow. Watadisallow hii alafu Szoboszlai apewe red card. I think hiyo ndio kitu wenye watafanya. Aha. Ah, wametoa bao yetu, man. Wametoa bao yetu na anapewa red card. Ah, wametutolea bao yetu, man. Szoboszlai amepewa red card. Wametutolea goal, man. Szoboszlai amepigwa red card hapa, wanatoka. Liverpool will end the game with 10 men. 2-1 ndio the score. Ah, wametutolea bao yetu, sijui kwa nini. But hivyo ndivyo inafaa kuwa though. Mbona amepewa red? Amepewa red kwa sababu alivuruta Haaland. Na hiyo yenye alikuwa anavuruta, okay. Wameanza from behind. So Haaland alifoul Szoboszlai. So bao haiwezi ingia kwa sababu, as in, it can't be a goal because Szoboszlai alivurutwa na angetoa hiyo ball. Aya, ukirudi nyuma, Szoboszlai alivuruta Haaland, which was a goal scoring opportunity for Haaland. Okay? So amepewa red card na bado ni kwa sababu ni denial of goal scoring opportunity. Yes. This is such a crazy game. Mchezo inakwisha hapa. Center referee anapuliza kipenga. Man City wana win 2-1 against Liverpool at Anfield. 2-1 for Man City. 2-0 for Man City. First time tumepiga Liverpool home and away in 89 years. Wow, hiyo game ilikuwa mbaya.
Wacha kwanza ni process what happened. Wacha ni process what has happened because imekuwa roller coaster. Imekuwa roller coaster, bro. Imekuwa roller coaster. Imekuwa roller coaster. Man, Marc Guehi alikuwa so good. Na Ait-Nouri. I think hao ndio the best players wenye wamecheza for us leo. Wow. Composure Haaland for the penalty, saved by Donnarumma. Ah, niko so dejected unaweza dhani I lost the game, but we've won the game. But wow. Wow. Thank God leo sikuwa busy nimefanya stream because I think ita go down among one of the best games za Man City tumefanya on this channel. Prediction yangu ili go through, guys. Prediction yangu si ili go through. Niliwaambia Diaz ataingia tuta concede alafu to win. Although nilisema Endi ata score 2-1, but si yeye. I mean, crazy. Crazy. But Liverpool pia wame make a mistake in my opinion. Sipendi ku comment about opponents after tumewashinda, but I think wali make mistake. The moment wali go one goal up, walirudi nyuma. Walirudi nyuma after, especially considering they are playing at home and they are one goal up. They've had a second half that is so good. Sijui mbona walirudi nyuma, but hiyo si shida yangu. Mimi whatever happened happened. Man City tumeshinda. Haaland hopefully sasa umeanza kukua more on target for us. But hiyo bao yenye ulikuwa uscore in the first minute of the game, I think umescore in the last minute of the game. Bernardo Silva again popping up against Liverpool, crazy scenes. Ah, I'm so proud. Kuna kitu yenye nitashindanga nikisema for as long as naweza isema as a Man City fan, na nitaishi kukuwa happy that we signed Marc Guehi. I don't think kuna time yenye nitawahi kaa hapa chini nikose ku call out that signing as a positive signing. I am so happy. The moment tu nilionanga Man City have been linked to Marc Guehi, I just prayed that he go through because I know he's such a good player. He's such a good player for us. Ait-Nouri, I think yeye ndiye amekuwa our best player today, in my opinion. What a game. What a game. Footballing gods, who am to disappoint? Hamjai to disappoint. But what a game. What a game. Tulikuwa sha lose hope. But sasa tumepungua, tuko 6 points away from Arsenal. With how many games to go? With 13 games to go. Mimi nitasema nilikuwa nisha lose hope. But hii game ya leo inaweza kuwa the moment when we turn everything around. Inaweza. Hii game moja hii inaweza kuwa the moment where we change everything in our season in terms of the EPL. In terms of the EPL. Nataka kuona if you are playing against any other big six side. We are not playing against other big six side other than Chelsea and Arsenal. Chelsea itakuwa kwao, Arsenal itakuwa kwetu. So sisi tumebakisha only two of the big six. Wacha tuone Arsenal wamebakisha wangapi. Wow, hiyo game ni crazy. Hiyo game ni imekuwa crazy from the first minute. Hiyo game, na najua sasa Arsenal wata lose hope. Unajua sasa kitu moja amjuangi about Arsenal, kitu kama hii imewaingia kwa akili. And I'm telling you, wameshaanza kupanic.
Wameshaanza kupanic. Arsenal wameshaanza kupanic. Venye wameona tumecheza hiyo game ya against Liverpool leo, washaanza kupanic. Mimi ndio nimewaambia wa kwanza. Today on 8th February at 9:39 p.m. nimewaambia. After that game that Man City has played against Liverpool and we won 2-1 comeback, I know Arsenal have started panicking. Just wait and see. Just wait and see. Wait and see. Wait and see. The same way 3 weeks ago when we lost against Man U, niliwaambia Man City we might have lost the EPL. Leo nawaambia Arsenal wameanza kupanic. Na wataanza kupanic. Especially as the season keeps coming to an end. Wako kwa FA Cup, wako kwa Carabao Cup final against sisi Man City, na wako kwa Champions League. So wako in all three fronts. They will start panicking. Just wait and see. Kwanza ifanyikane kwanza bahati mzuri ama bahati mbaya kwao wapatane na timu kali, wapoe timu kali kwa Champions League. Mambo yaanze kukua ngumu kwa Champions League, wataanza kupanic. Just wait and see. Sasa saa hii momentum itaanza kuchange. Depending on the only time inaweza fanya wa calm down Arsenal ni if they beat Man City in the Carabao Cup. Hiyo inaweza wapatia confidence. But between now and 22nd of March, just watch them carefully. Watch them carefully. Wacha tuangalie zile games zenye Man City na Arsenal wamebakisha for the remaining part of the season. Now, disclaimer, disclaimer. Hizi games zenye tunaona hapa hakuna hata moja ya Champions League because Man City and Arsenal waliqualify in the top 8 na draws hazijafanywa. Alright? Draws hazijafanywa. So hizo Champions League games hazitakuwa hapo. Nishawapatia disclaimer. Aya, acha tuangalie Man City. Tuko na Fulham next on Wednesday. And then Salford. And then Newcastle. So hizi tatu niliwaambia between hata si hizi tatu, 1 2 3 4 5. Hizi games zote 5, we need to win all of them. Hizo ni the next 5 games for Man City, alright? Aya, acha tuangalie Arsenal the next 5. Wako na Brentford. I don't think Brentford wanafaa kusumbua Arsenal, honestly. Wigan, hata tusishinde tukiongelelea Wigan. Alright? So, 1, 2, 3, 4, 5. In the next 5 games, Arsenal watacheza against Tottenham na watacheza against Chelsea. Sisi in the next 5, the only difficult opponent hapa naona ni Newcastle. Newcastle at Etihad. Arsenal wako na a couple of difficult games hapa against Spurs, although huwa wanapiga Spurs kila saa, na against Chelsea. Hatusemi wata lose. I'm just saying those are difficult games. Sijasema wata lose. Aya, are they playing against anyone in the top 5 again after Tottenham na Chelsea? Brighton, okay. Everton, okay. How I think watapiga. And then tuko nao kwa EFL Cup on this day, 22nd. And then wako na Bournemouth at Etihad, and then wako na sisi kwetu. And then wako na Newcastle kwao. So I think fixtures ziko balanced for both sides if we are keeping it 100, kwa sababu pia tukiangalia side ya Man City, tumeongelelea hizi the next five. Acha tuangalie the remaining part of the season: West Ham, Crystal Palace, and then hii ni the same enye Arsenal wanacheza. Hii ya Chelsea inaweza sumbua. Hii ya Chelsea inaweza sumbua. Hii ya Chelsea inaweza sumbua. Hopefully by the time tunacheza against Chelsea bado watakuwa unstable with their new manager. Hopefully. But pia unaweza ona tunacheza against Chelsea na Arsenal consecutively, one week apart. Na unaweza pata Champions League game itawekwa hapa katikati. Okay? Unaweza pata game ya Champions League inawekwa hapa katikati on Wednesday or something. Then Burnley, and then Everton, and then Brentford, and then Bournemouth, and then Aston Villa. Nakumbuka ile game ya 22, 21-22 against Aston Villa in the last game of the season venye ilienda. But anyway, wacha tuangalie table before we end the day. Nakuja kusoma comments, wase wenye meacha comments. Aya, Arsenal bado wako juu with 56. Man City tuko second with 50, 6 points behind Arsenal.
Aston Villa wanatufuata, wame drop points. Na I think this is very important. The fact that Aston Villa wali drop points jana inatupunguzia juu sasa unajua when you're chasing them, you also don't want to be chased by someone behind. So unatakanga pressure ipungue ndio wewe uwekee pressure vizuri. Man U wako hapa wamejikakamua sana, wameruka hadi Chelsea. Wameruka hadi Chelsea, but you can see that Arsenal wako na a very superior goal difference to us. Wako na five goals ahead of us. Typically, ama hata ukigo over the years, most of the time ile team yenye na winningi the league ni team yenye inakuwa na the biggest goal difference. So in the next five games, kitu naweza taka Man City wa improve on ni output. Score more, concede less. Score more, concede less. Kwa sababu ukiangalia, let me show you something yenye nimeona saa hii. Ukiangalia goal difference ya Man City na Arsenal, unaweza ona sisi we are conceding more. Si unaweza ona in terms of scoring wako na 49, tuko na 51, hiyo ni 2. Only a difference of 2. Tumewashinda, we have only scored 2 more goals than them in the EPL. But when it comes to conceding, we have conceded more than them by a lot. We have conceded 7 more goals than them. So it's very important for us we even start becoming good defensively, locking it back in the back. Suppose we need to become good defensively. Hii gap ya 7 ni kubwa sana. Hii pia ipungue defensively, pia to shape, tukue sharp. But najua Marc Guehi is going to do that for us. Hiyo I'm sure of it. Liverpool wako hapa 39 points. Liverpool wako only 2 points ahead of Everton. Aya, acha tusome comment tuende. I'm rewatching the goal. If Haaland scored, haiwezi kuwa foul, right? If Haaland scored. Hata si na mambo ya if Haaland scored. If Haaland didn't foul Szoboszlai. Kama hange mfoul, okay, sasa kama hange mfoul unajua hainge, okay. Yeah, I get what you're saying juu. Kama angefikia ball wa kwanza, aipige tu vizuri ball iingie, hiyo ingekuwa bao. So ingekuwa direct, haingekuwa foul. Haingekuwa foul if Haaland scored. Haingekuwa foul. Yeah, that is true. If Haaland scored, it would have not been a foul. But he didn't, which was very weird. Mimi nilikuwa nadhani atafikia ball na ipige tu. Ange place hiyo ball vizuri, iingie. Hii story yote inaisha, game inaisha 3-1. But ni sawa. Szoboszlai amedungwa red. I think ana miss only one game against Sunderland. Anyway, guys, I'm going to end it here. I'm very exhausted. Hiyo game imekuwa very exhausting. From playing very well in the first half to playing very poorly in the second half to the point that we concede a very deadly free kick. Kwanza Szoboszlai, we need to give him credit for that free kick. Credit to him. As much as amepewa red card na tumeshinda and we don't like Liverpool, credit to him for that free kick. Credit to him. And then Haaland kwanza amepata one goal and one assist. So criticism zetu leo zimeisha za Haaland. One goal and one assist from him. And then Haaland, yeah, assist to Bernardo Silva. Bernardo Silva equalizes 1-1. Haaland anapata penalty in the 94th minute of the game. Sasa hiyo ndio pressure. I don't think for in his Man City career ashai face pressure kama hiyo. Hata ile ya Bayern yenye aliuza, tulikuwa na 3 goals up. We were 3 goals up. Okay? Ile ya Tottenham, ile ya 2-0, ile yenye tulikuwa 1-0 akascore ikakuwa 2-0. Okay, pia hiyo unaweza hesabu, but okay, hapana, hapana. Let me reverse it. Let me reverse. I think bado hiyo ya Tottenham ndio his biggest pressure moment for Man City. Bado I will stick to Man City against Tottenham at Tottenham Hotspur Stadium 2 years ago enye iliisha 2-0. Enye Doku alikuwa fouled and then Haaland akascore a penalty. I think hiyo bado ndio the biggest pressure moment kwa sababu ilikuwa the second last game of the season. Who knows kama angemiss hiyo, who knows kama Tottenham angekuwa rejuvenated and then they go on to nini, to score. But pia leo you could say the same thing. Akimiss ibaki 1-1, who knows whether Liverpool wangegather wange hey, Mi sijui, but I think both ziko on the same level. But crazy game. Crazy game. Bado sija wrap my mind against about what has happened. Ni kama alikuwa alitaka kuachia Cherki, he was kinda shielding it. Angescore. Angescore. Mimi bado si I'm not, mi sikuangi huyu mse wa kuachia. As greedy as it might sound, mimi si ule mse wa kusema ati naachia, wacha tuachie, wacha niachie huyu mse it's his last game for the club, wacha nimwachie apige penalties. Kuachia hizo games zote umekuwa unacheza, mbona why didn't you ever score in those games? Mimi kama mimi ni Haaland in that occasion naweka. Na I get 2 goals, I get closer to the golden boot. End of discussion. Sijui mbona alikuwa na shield ball. Anyway, guys, I know you guys, you're tired of hearing my voice. 2 hours that 23 minutes in. But already mlikuwa ahead hiyo game ya Tottenham. Tulikuwa ahead na 1-0. But unajua Tottenham, they always have our number. So who knows, maybe tu ange miss your penalty, Tottenham wangekuwa rejuvenated and they go and find something. Who knows? Who knows? But I think both moments ziko equal. But sasa hii ya leo we can only judge it when the season comes to an end. But imekuwa 5 years since I watched Man City win at Anfield. So sijui mbona nilikuwa nadhani ni 30 years. Mr. Producer, uliniambia 30 years. Uliniambia 30 years. That is not a fact. You are not getting your payslip for this month. Mr. Producer, you're not getting paid this month. Mr. Producer alinipea fake notes. Hapa ndio Mr. Producer ananiwekeanga notes zangu hapa. Mr. Producer ananiwekeanga notes zangu hapa za kusema during commentary. But leo amenipea such a foul fact. I think we need to get a new producer for the show. Wacha hata nita advertise position ya producer for Lawrence Talks Football. We are searching for a new technical producer for our channel. Our current one is such a fraud. Our current producer is such a fraud. He's known for providing the host with fake facts. So yeah, Mr. Producer, your job is on the line. Naweza kupiga kalamu leo. Stay guys, keep your eyes nini? Keep your eyes on the channel in the next coming hours. Mnaweza ona channel statement. I have parted ways with our producer after 2.5 years, 1.5 years since we began the channel. I might fire this Mr. Producer for giving me fake facts. But yeah, ilikuwa 5 years ago. See 30 years. You're not getting paid for this month. The month of February, we are not paying you for providing me that fake fact. Morgan anasema na kutumia CV. Haya, unaona wase washaanza kuapply. Job yako ishaenda. Wase washaanza kuapply. Weka hapo Mr. Producer. Anyway, wacha niende, wacha niende. Wacha niende. But yeah, wonderful day for us in the channel. Finally, tumeweza kufanya stream yenye we have won against Liverpool at Anfield. The first time in, sijui sasa kama niseme hii fact ingine ama Mr. Producer pia hii ni fake. Sasa nishaanza kukuwa nervous about my producer because after hiyo fact alinipea na ilikuwa wrong, I'm worried about everything amenipatia. But yeah, it's the first time in a long time yenye Man City tumeget the double over Liverpool in the Premier League. Tumewin home and away, I think in the last, what, 80 years. Si 80 kwa sababu Premier League ilianzishwa 1990. Sasa unaona Mr. Producer pia hiyo inaweza kuwa fake. Anyway guys, on your way out, hit the like, support the channel. Sijui tutarudi lini. Tutarudi lini? Leo ni Sunday. Monday kuna nini? Hakuna anything on Monday. On Tuesday kuko na, let me show you the games on Tuesday. On Tuesday kuna Chelsea Leeds, Everton Bournemouth, Spurs versus Newcastle, and then Man United West Ham, and then what? Yeah, Aston Villa versus Brighton on Wednesday. So tutarudi on Wednesday for Man City versus Fulham at 10:30. Guys, let me give you a little secret, yeah?
Tunakaza Man U wa draw against West Ham. We don't want that guy to get a haircut. That is how bad we are as a channel. We are such sadists. Tunataka tu West Ham, they just hold them for a draw. Tunataka tu draw. Tunataka tu draw. Tunataka tu draw. Na I know something for sure. Nikwambie huyu fan wa Man U, I think he'll be in this game. I think so. I think he'll attend that game. But anyway, we'll be back on Wednesday for Man City versus Fulham at 10:30. And then on Thursday we'll do Atletico Madrid versus Barcelona in the Copa del Rey semi-final leg 1. That being said, guys, I always enjoy your company, as always. I enjoy your company since the beginning when we started making the videos. Imekuwa fun. And we'll keep on doing it, despite the fact that hatujakuwa consistent this year ama this season. We'll keep on doing it because we love doing it. Anyway, on your way out, make sure you hit the like. Like inakaa hivi. Kwa somewhere hapa chini. Hit the like, subscribe, share with your friends, with your family, with your haters, with everyone in your life. Watumie tu hii link ya hii channel. Sasa tuko at 145 subscribers, which is very good. When we were starting the channel, tulikuwa tuna aim for 100. Tushafikisha 145. So we are already overperforming. But we can always improve even beyond that. Anyway, guys, on the way out, hit the like. And I'll see you guys on Wednesday when we're watching Man City versus Fulham. But for now, Man City has defeated Liverpool 2-1 at Anfield. We are only 6 points behind Arsenal. And I know they are feeling the pressure.